Akili yangu mmeifanya niye nife. Tuzetu eh?
Endelea, wewe endelea kuimba.
Eh? Bana, mimi najua kama unakaa Dar es Salaam, wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanakuja sana Coco Beach. Na Coco Beach ukija unakutana na hizi talent. Tunakuja kula miogo na nini, burudani nyingi hapa Coco Beach. Lakini kikubwa zaidi burudani ya kivutio cha watu wengi ni watu ambao wanaimba live na magitaa kama hivi. Nilikuwa nafikiria sana kuhusu BSS. Kuna watu wengi ambao wana vipaji lakini hawajapata nafasi hiyo. Lakini kuna watu wengi ambao wana vipaji hawajafika huko ambapo wanatamani kufika. Salamu kwa Madam Rita, mmoja kati ya wamama ambao hapa Tanzania mimi nachukulia kama ni mwokozi wa vijana ambao wanaokoa vijana kwenye vipaji. Mimi nadhani kama inatakiwa itengenezwe tamasha ama iitwe hata Coco mashindano sijui ni nini, lakini kuna vijana wengi ambao wako Coco zaidi ya 100 au 200 ambao wanazunguka na magitaa yao kuimba live. Mimi nadhani iandaliwe hata tamasha na nini, watu waonyeshe talent zao. Kuna watu wana vipaji, kuna watu wanaimba nyimbo zao live, kuna watu wanajua kile ambacho wanakifanya. So hii ni salamu kwa Madam Rita. I know that mama anatusikia vizuri na anajua, lakini pia mama yetu Samia pia ana support vipaji na vijana. And then pia mimi natamani kuwasikiliza washikaji, nyimbo gani ambazo unaweza kaimba vizuri kabisa na msanii unam appreciate?
Ah, Barnaba Classic, Barnaba na nyingine nyingi.
Barnaba, Mimi nataka nyimbo gani tunaanza kuimba sasa?
Ah, tuanze ya Barnaba afu nyingine zinafuata huko mbele.
Okay, sawa, hebu tuimbe nyimbo ya Barnaba.
Yeah, sia zangu ziko jojojo, moyo na raini karojojo, nimezama ndani nimefiti size. Say, mbona wataomba popopo, maeksi watalala kama popo, nimezama ndani nimefiti size. Hey. Asante, angalau nina furaha, sina majeraha. Oh, oh, ah. Asante, angalau nina furaha, sina majeraha. Eti unanipenda kwa dhati, nami sioni sisiki, kama ukate kwenye ti. Mara tu ukinisogelea, ukinibusu, ukinikumbatia, kwangu naona zawadi. Yeah, stori ya mapenzi wakiniletea, naona wazushi wanazingua, mbona si tuko gudi.
So hiyo burudani ambayo unaisikiliza ni vijana kutokea hapa Coco Beach, vijana wa Kitanzania, vijana ambao wanakuwa na talent. Wako wengi sana. Kokote unapoenda, popote ambapo utakaa hapa Coco Beach utaona wa vijana na wana talent nzuri, wanaimba vizuri. As umesikia Barnaba, umesikia watu wana talent vizuri, wanaimba live, magitaa wanachapa kama hivyo. So mimi nadhani watu ambao wanatazama kuhusu vipaji vya Tanzania, mimi nadhani Coco Beach inabidi itazamwe vizuri. Kama kuna ka festival fulani ama ka challenge kwa ajili ya vijana kuwainua waonekane, basi waje watu wawekeze. Mimi nadhani Madam Rita unahusika sana, watu ambao wanahusika pia kwenye muziki, wasanii wakubwa pia. Huku kuna waandishi wazuri. Mimi najua wasanii wa kike wengi hawana uwezo wa kuandika. Kuna vijana ambao wanajua kuandika, wamezulula tu, ambao wana hit song ambazo kukuimbia kwenye gitaa unajua kabisa hii ni ngoma kali. So what I wish ni kwamba watu wote ambao wanahusika na muziki, jamani, hebu tucheke hawa vijana. Coco Beach, burudani pekee ambao unaweza kuipata hapa nzuri ni ya kusupport hawa watu, wanaimba live vizuri kabisa. Mimi natamani kifanyike kitu, si ndio? Mama Samia si mitano tena, basi na vijana pia mitano tena, kwa sababu ni mama na wana na mama ambaye anasupport vijana, na sisi mama yetu pia tunam appreciate. So salamu kwake, acheki vizuri Coco Beach. Kuna vijana wamejifungia, kuna talent za kutosha kama 200 hivi. Nadhani anamhitaji sana. Sikiliza huu muziki.